Uzao wa watoto wako, usiuache uzao wetu, watoto wetu waitwe njiwa, kama maana ya jina Yona. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana kumbuke kizazi chako. Nami kama nabii wa Bwana niliyetumwa, nikiwa nabii wa Bwana niliyeletwa kwako, wewe unayenitazama na wewe ulioko mahali hapa, ninaomba neema ya Mungu iwe juu yako kuanzia sasa. Uzao wako ukawe bora tangu leo. Usione kupungukiwa, usione kupungukiwa. Ni kweli unapita mahali pagumu, acha kuogopa hali ngumu ulionayo. Bwana ataachilia neema. Ile neema ya Sarepta iwe juu ya maisha yako, ile neema ya Sarepta iwe juu ya maisha yako. Pokea neema ya yule mama mjane aliyemulisha Eliya, akapokea neema. Walikuwepo Yona wengi, Bwana anamchagua Yona huyo ambaye hata familia yake haijulikani, ukoo wake haujulikani. Karabo tayari lipo kati la monda. Kwa jina la Yesu usipungukiwe. Unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana akuinue tena. Bwana awe ngao yako, Bwana awe jabali lako, Bwana akutunze, akulinde wewe na uzao wako, watoto wako wasome mpaka vyuo vikuu, wakafanikiwe kumjua Mungu wa kweli na kuwa na mafanikio ya dunia yaliyokusudiwa na Mungu aliye hai. Rikorobosaya kandira bobokita Yesu ribosiga kitarikota. Ubarikiwe Bwana kwa neno hili ulilolituma juu ya Tanzania. Naomba wabariki wa Tanzania na Afrika yote wanaotutazama katika jina la Yesu Kristo. Yeyote anayeamini, pokea kwa imani hiyo, useme amen.
Amosi 3:3. Amosi 3:3 anauliza, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Wasipopatana, lazima tupatane ndipo twende pamoja. Kama tusipopatana kiroho, kama tusipopatana kwa hali ya kiroho, hatuwezi kwenda pamoja. Na anayejibu Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, no, Injili ya Mathayo sura ile ya 18 mstari wa 19, anajibu Injili ya Yesu Kristo iliyoandikwa na mwandishi Mathayo, anajibu jibu hilo. Mathayo 18:19 utasoma, anasema wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo ili tujibiwe maombi tunayoombaga hapa, lazima kwanza tupatane kiroho, lazima tupatane kiroho, lazima tupatane kiroho, tupatane kiroho, tupatane kiroho. Sema ameni kwa jina la Yesu na tupatane. Lakini pia nimesema maana ya jina Amosi. Amosi ni ina tafsiri mbili: moja mzigo, pili mwenye mzigo. Moja mzigo, pili mwenye mzigo. Mzigo maana yake ni wito, mwenye mzigo au mbeba mizigo ni kubeba mahitaji ya wengine. Na tunaona jambo hili linajibiwa pia na Wafilipi 2 mstari wa ngapi? Wa 4. Linasemaje? Kila mmoja aangalie mambo ya wengine. Kumbe sio Amosi peke yake, ni kila mmoja unatakiwa kuyaona mahitaji ya wengine. Ona mahitaji ya wengine, ona mahitaji ya wengine, ona mahitaji ya wengine, ona mahitaji ya wengine, ona mahitaji ya wajane, ona mahitaji ya yatima, ona mahitaji ya mtumishi wa Mungu, ona mahitaji ya mzee wa kanisa, ona mahitaji ya kanisa lako, ona mahitaji ya taifa lako. Mfano, taifa la Tanzania linahitaji kitu gani?
Taifa letu la Tanzania linahitaji mambo mawili makubwa. La kwanza kabisa ambalo taifa hili linahitaji wokovu. Hali ya kiroho ya nchi yetu bado iko chini. Kwa hiyo taifa linahitaji wokovu. Watu wengi Tanzania hawajaokoka, hasa mikoa ya huku watu wengi hawajaokoka, wataenda motoni. Hitaji lao ni wokovu, ndilo jambo namba moja. Wanahitaji wokovu, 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 wokovu. Maana yake wanahitaji Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli. Sema amina kwa jina la Yesu. Sasa Biblia inasema kama wanahitaji wokovu wataokokaje? Ili waokoke, mambo mawili yanahitajika. Kitaaluma tunaita inahitajika sendi na senda, sendi na senda, sendi na senda, anayekwenda na anayepeleka, anayekwenda na anayepeleka, sendi anayekwenda, anayempeleka senda. Kwa hiyo kama wewe hautaenda, basi peleka wengine. Kwa njia ngapi? Ziko njia tatu za kuwapeleka. Moja, tunawapeleka kwa maombi, kwa kuwaombea. Tunawapeleka kwa kuwaombea. Mimi hapa nimekuja huku, kwa hiyo nahitaji watu wa kunipeleka zaidi kwa watu. Niende kwa watu. Nitaendaje? Kwa wewe kuniombea, kwa wewe kuniombea. Amos anasema beba huo mzigo, beba hilo hitaji, beba hilo hitaji, beba huo wito, fanya hiyo kazi ya Bwana. Ndiyo maana ya kitabu cha Amos, ndiyo maana ya jina Amos. Anataka tubebe mizigo ya wengine, lakini pia tuwe na mzigo. Maana yake huo mzigo unaobeba ubebe kwa wito, utoke moyoni, umaanishe. Sema ameni, ameni, amen. Sema ameni, ameni, amen. Tunaelewana kanisa la Bwana? Munanielewa? Munapokea? Ndiyo, hilo ndilo jambo la kwanza. Unapompeleka mtu, tunampeleka kwa maombi, lakini pili, tunampeleka kwa kumtegemeza, kama mlivyofanya hapa. Hii inamaanisha mmekubali mimi niendelee kufanya kazi ya Bwana. Maana yake munanitegemeza, munasema mtumishi wa Bwana, tumekubali kubeba mzigo, kubeba mahitaji. Ni kweli hatutabeba yote, hatutanunua gari, hatutajenga nyumba, lakini hata haya madogo, dawa ya meno, viatu vya kunani kuvaa nini, soksi nini, vitu gani vidogo vidogo hivi unavyoweza, hivyo hivyo Bwana atakubariki. Haleluya! Kwa hiyo sio maombi tu, hata pia kupeleka kwa njia ya kutegemeza. Na tatu, kujitoa. Kutegemeza ni kitu kingine na kujitoa ni kitu kingine. Kutegemeza inaweza ikatumika mara moja, lakini kujitoa ni siku zote, siku zote. Kama kuna mama mmoja, mama anaelewa, kila wiki alikuwa analeta mboga kuanzia kilo 1 kwenda juu nyumbani, kila wiki, na haachi. Mwingine naye analeta maziwa kila siku, kila siku, kila siku, maziwa lita 1. Huyo mtu, hiyo sio tegemeza, hiyo amejitoa. Sema amen, amen. Huyu ndiye Amos, maana ya jina. Amen. Haya ndiyo mambo anayohusika nayo Amos, lakini pia tumeona ujumbe wake mkuu ni mambo matatu. La kwanza, haki. Anataka uwe mwenye haki ili upokee haki kwa Bwana. Pili, anaongea juu ya maadili. Anataka uwe mwadilifu ili uweze kupokea baraka za Bwana. Maadili tumesema ni nini? Maadili tumesema ni nini? Ni kutii na kufuata utaratibu. Hayo ndiyo maadili, kutii maagizo ya Bwana na kufuata utaratibu unaotakiwa. Sema ameni kwa jina la Yesu. Nimefanya hivi kwa ajili ya mtu ambaye anatutazama. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni Mungu ataleta hukumu, mapigo kwa ajili ya dhambi na wenye dhambi wote. Kama wewe unaendelea na maisha ya dhambi na unaficha, nataka nikwambie ya kwamba kuna mapigo Mungu ataleta juu yako, na pigo kubwa kuliko yote ni Mungu kukuacha ukabaki mwenyewe. Kwa hiyo ogopa sana Mungu akikuacha. Haleluya. Twende Obadia, twende Obadia, tuone maajabu ya Obadia. Twende Obadia, kitabu cha 4. Twende Obadia. Hii ni panorama ya vitabu 12 vya manabii wadogo. Twende Obadia, Obadia, Obadia. Kitabu cha Obadia kina sura 1, aya mistari 21, maswali 6, kati ya aya 3. Unaona ni kitabu cha ajabu sana. Kina sura 1, mistari 21 na maswali yapo 6, lakini haya maswali 6 yapo mistari mitatu tu, yapo mistari mitatu tu. Haya maswali 6 yapo mistari mitatu tu. Kitabu hiki ni cha ajabu sana. Mstari wa kwanza ni Obadia 1 mstari wa 3. Mstari unaofuata wa 5 na mstari wa 8. Unanielewa? Tunaenda sawa? Naomba twende vizuri. Bado na dakika chache hapa, naomba tukimbie. Tukimbie. Kitabu hiki ni cha 31 kati ya mtiririko wa vitabu vya Biblia. Kwa hiyo kimetanguliwa na vitabu 35 mbele. Amen. Ni kitabu cha 9 kati ya vitabu 17 vya manabii wadogo. Hiki ndicho kitabu kifupi kuliko vitabu vyote vya Agano la Kale. Kati ya vitabu 39, hiki ndicho kitabu kifupi kuliko vyote. Mwandishi wa kitabu ni Obadia. Sawa? Mstari mkuu wa kitabu ni mstari wa 15. Obadia 1:15. Obadia 1:15. Unasemaje? Fungua usome. Obadia 1:15 nisomee. Soma haraka twende, muda wangu umeisha.
1:15 Obadia, neno la Mungu linasema,
Linasemaje mwanangu?
kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa, malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe.
Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendewa, ndivyo utakavyotendewa. Kwa hiyo jiangalie unavyotenda, jiangalie unavyotenda, jiangalie unavyotenda. Huwa tunasema unachotenda ni deni. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendewa, ndivyo utakavyotendewa. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendewa. Linda unavyotendea mwingine, linda unavyotendea mwingine. Kuna siku na wewe utatendewa hivyo hivyo. Ukiua kwa upanga, utauawa kwa upanga. Ole wako wewe. Kwa hiyo Obadia anashughulika na matendo, na matendo. Ni mtu wa ajabu sana Obadia, mtu wa ajabu sana Obadia, anashughulika na matendo. Nataka nikwambie kitu cha ajabu sana kwa Obadia. Nataka nikwambie kitu cha ajabu sana kwa Obadia. Maana ya jina Obadia, maana ya jina Obadia, anaitwa Obadia, maana yake mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo jina hili linamaanisha mtumishi wa Mungu. Lakini wako maobadia 11 kwenye Biblia. Toka Mwanzo mpaka Ufunuo kuna Obadia 11. Kuna Obadia 11. Kuna Obadia wangapi? 11. Kwa hiyo huyu ni Obadia gani? Ni Obadia yupi huyu? Tumuone historia ya nabii huyu haijulikani kabisa. Haijulikani kabisa historia ya ukoo wake Obadia huyu. Lakini kuna maobadia wengine ambao tunawaona. Obadia wengine ambao tunawaona. Naomba nikutajie vitabu vinavyotaja Obadia tofauti na huyu. Kitabu cha kwanza ni Wafalme wa Kwanza 18. Andika twende. Wafalme wa Kwanza 18 inataja Obadia. Sasa sio huyu Obadia. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 3 hadi wa 7.
Kuna mtu alikuwa Mwisraeli aliyekuwa mkuu katika nyumba ya mfalme Ahabu, aliitwa Obadia. Lakini pili, mkuu wa kabila la Isakari, kabila la Isakari, naye aliitwa Obadia. Nyakati wa Kwanza 7:3, Nyakati wa Kwanza 7:3, mkuu wa kabila la Isakari, kabila la Isakari, naye aliitwa Obadia. Lakini kuna Obadia mwana wa Aseri wa uzao wa Sauli. Uzao wa Sauli. Sauli yupi? Kuna Sauli wawili. Kuna Sauli wa Agano Jipya na kuna Sauli wa Agano la Kale. Huyu ni Sauli wa Agano la Kale, mfalme wa kwanza wa Israeli. Kuna Obadia Mlawi mwana wa Shemaya. Kwa hiyo wapo Obadia wengi sana, sitaki watuchukulie muda, lakini tambua hilo kwamba kuna Obadia wengi. Ukihitaji kuwaona utanifata inbox, nitakuonyesha. Nifate inbox, nitakuonyesha. Kwa hiyo Obadia hajulikani sana, historia yake imefichwa. Unabii wa Obadia ni mfupi kuliko nabii zote kwenye Agano la Kale na unalenga jambo moja tu, unahusu kuangamizwa kabisa kwa taifa la Israeli, lakini anataja kabila kubwa lililoongoza taifa hili linaitwa kabila la Waedomu. Obadia analitaja kabila la Waedomu, Waedomu, Waedomu. Kwa yeye ujumbe wake unahusu kuangamizwa kabisa kwa Israeli kwa sababu ya dhambi zao. Kwa hiyo ukikataa maonyo ya watumishi wa Mungu tunayokuonya, tarajia mabaya yatakayokupata. Twende namba 5, Yona. Twende Yona. Twende Yona. Yona ni mtu wa ajabu sana. Twende Yona. Twende Yona. Kitabu cha Yona kina sura 4, mistari 481, 481 na kina maswali 11 kati ya mistari 8. Mistari 8 inatoa maswali 11. Kitabu cha Yona. Hii mistari naomba nitaje. Yona 1 mstari wa 6. Mistari hii unapoisoma inauliza maswali. Yona 1:6, Yona 1:8, Yona 1, tunaenda sawa, 11. Yona 1:6, Yona 1:8, Yona 1:11. Tayari? Lakini pia Yona 3:9. Yona 3:9. Yona 4 mstari wa 2. Koma mstari wa 4. Yona 4. Koma mstari wa 9. Koma mstari wa 11. Naomba nirudie. Yona 1 mstari wa 6, mstari wa 8, mstari wa 11. Yona 3 mstari wa 9, Yona 4 mstari wa 2, mstari wa 4, mstari wa 9, mstari wa 11. Ni kitabu cha 32 katika mtiririko wa vitabu vya Biblia, kimetanguliwa na vitabu 34 mbele yake, na ni kitabu cha 10 kati ya vitabu hivi 17 vya manabii katika Agano la Kale. Mwandishi ni Yona mwenyewe, mwana wa Amitai, mwana wa Amitai, mwana wa Amitai. Ukisoma Yona 1:1 unaona mwandishi anajitaja ni yeye Yona mwana wa Amitai. Maana ya jina Yona ni njiwa hua, njiwa hua.
Kwa hiyo jina la Yona lina sifa 8. Jina la Yona lina sifa ngapi? 8. Njiwa ana sifa 8. Moja ni muungwana. Uliwahi kuona njiwa anapigana? Maana ya jina Yona ni njiwa, huwa njiwa hawa wanaofugwa, hawa unaowaona hawa njiwa na wale wasiofugwa, ndio maana ya jina Yona. Jina Yona lina maana hiyo, njiwa au hua. Kwa hiyo huyu ndiye Yona, jina lake linamaanisha njiwa. Sifa 8 za njiwa. Moja ya sifa, njiwa ni muungwana. Pili ni mtaratibu. Tatu ni msafi. Kwa hiyo jina la Yona linatuhitaji tuwe waungwana, tuwe wataratibu, tuwe wasafi, tuwe na sifa 8 za njiwa. Kwa vile sifundishi sifa 8 za njiwa, naomba upokee hizo, zaidi utaniona. Yona huyu ndiye yule mtoto ambaye alikuwa mtoto wa mama wa Sarepta. Yule mtoto wa mama wa Sarepta ndo huyu Yona. Yule mama ambaye alimlisha Elia, ambaye anasema kwamba ngoja nipike tule na mtoto wangu mmoja tukafe. Ndo haka kakatokea kakawa kumbe kanabii, kakabeba kijiti kwa Elia. Mnanisikia? Yona huyu aliyekimbia kwenda Ninawi, anaenda Tarshishi, akamezwa na samaki nyangumi, akamtupa baada ya siku 3, aenda hubiri. Ndo huyu alikuwa kale katoto ka yule mama mjane wa Sarepta ambaye walimhudumia mtumishi wa Mungu Elia. Kumbe ukimhudumia mtumishi wa Bwana, kizazi chako Mungu atakikumbuka. Haleluya! Mungu atafanyaje? Atakikumbuka. Kwa hiyo katoto haka kakaja kakawa kanabii, katoto haka Yona kakawa nabii. Maajabu kabisa ya Yona. Unamuona Yona alivyo ajabu, unamuona Yona alivyo ajabu. Mambo hayo usipoenda shule huwezi kuyajua. Haleluya, haleluya. Wakati najifunza somo hili nilishangaa sana. Kumbe Yona alikuwa ni mtoto wa huyu mama wa Sarepta aliyeishiwa chakula kabisa, akaishiwa kabisa, lakini wakati ameishiwa amebaki na konzi moja ya unga. Anasema ninaokota kuni nile nife na mwanangu. Baada ya kuwa anafanya hivyo, akabisha hodi mtumishi wa Mungu Elia. Elia anapobisha hodi akamwomba yule mama maji. Yule mama akaondoka kwenda kumletea maji. Wakati ameondoka kwenda kumletea maji, anapoondoka anapiga hatua, Elia akamwambia hapana, wewe mama, wewe mama, tafadhali, tafadhali subiri, usilete maji, na kuomba niletee mkate kidogo. Akasema sina kitu cha kukupa mtumishi wa Bwana, ila nina unga konzi moja tu, ninaokota unga huu na ni kuni hapa, ili niende nipike hii konzi moja ya unga. Konzi ni hii unga unaojaa kwenye mkono, hii ndiyo konzi moja hii. Elia akamwambia, kama Mungu aishivyo, nifanyie mkate kwanza mimi. Hiyo ndiyo siri ya kutokuishiwa, kumtanguliza Mungu kwanza. Kama wewe humtangulizi Mungu kwanza, utaishiwa kesho. Wako watu waliokuwa matajiri, hata mimi nimewahi kuwashuhudia, lakini leo ni maskini wa kutupwa. Baba mmoja aliwahi kupata pesa kwenye mgodi wa Buhemba, alipata zaidi ya milioni 600 mara 4, zaidi ya milioni 600 mara 4. Dhahabu inatoka duarani, anachimba. Unajua alikufuru? Unajua alikufuru alifanyeje? Unajua alifanyeje? Alifika gesti akasema leo nalala gesti yote. Sasa watu wakajiuliza nalala gesti yote kivipi?
Kasema naomba mtoe magodoro yote ya gesti nzima mniwekee chumba kimoja na lala mimi. Na ninalipa gesti yote nzima. Na chumba kimoja pale ilikuwa ni gesti ya gharama, chumba kimoja pale 300,000 kwa siku. Vipo vyumba 17, piga mara 300,000. Na alikaa pale wiki mbili. Amefunga gesti, amefunga. Usipomtanguliza Mungu, usipomtanguliza Mungu, hicho ulicho nacho hakitakusaidia. Mtumishi wa Bwana huyu mama alipomtanguliza Mungu kwenye maisha yake, unaona katoto kake kakawa nabii. Nabii Yona ndo kale katoto ka mama mjane wa Sarepta. Sante mwalimu wangu anayenifundisha mambo haya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo historia yake haijulikani kabisa kwamba kalitokea wapi katoto haka jamani. Hata wazazi wake Biblia imenyamaza, vitabu vya historia tunapoenda kwenye theolojia vimenyamaza kabisa. Kidogo tu ndipo inasema kwamba Yona alikuwa mfuasi wa nabii Elia. No, Elisha. Kwa hiyo yeye baada ya hapo, baada ya kumaliza ile kazi ya kumtumikia Elia, wakati Elia ameondoka, Elisha akabaki na koti la Elia. Hata kayona haka kakabaki ndiko kafuasi, kasaidizi, kazee ka kanisa, kakabaki kumsaidia Elisha. Kwa hiyo kakabaki haka, yeye ndiye aliyekuwa anamsaidia Elisha, na pengine alianza huduma yake, huduma muda mfupi kabla ya kifo cha nabii Elisha, yani kabla Elisha hajaondoka, maana Elisha ndiye amekafundisha. Kamepata muujiza kwa Elia kumlisha, lakini kamekuja kukaa na Elisha. Usichanganya. Kwa hiyo Elisha kabla hajafa kakaanza huduma. Kakaanza huduma haka Kayona kakaanza huduma. Kwa hiyo Yona alikuwa ni nabii katika ufalme wa kaskazini Israeli, yale makabila 10, wakati wa utawala wa mfalme nani? Yeroboamu wa pili. Katoto kaajabu sana haka Kayona. Alikuwa ni nabii pekee. Sikia maajabu yake, hapa ndipo nataka nihitimishe. Pekee ambaye hata Yesu alijifananisha naye. Tuone injili hizi mbili, Mathayo 12 mstari wa 39 hadi 41 na Luka 11:29. Tunahitimisha hapa. Hapa ndipo hitimisho la kitabu hiki cha Yona. Maajabu kabisa. Na yani huyu ndiye nabii pekee ambaye hata Yesu alijifananisha naye. Kwa hiyo Yesu alijifananisha na mtu mmoja tu kati ya watu wote, alijifananisha na Yona peke yake. Hebu soma hiyo mistari uone. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 12:39 hadi 41. Tunahitimisha hapo, muda wangu umeisha. Mathayo, fungua Mathayo mzee wangu wa kanisa unisomee. Yesu anajifananisha na Yona, ndiye nabii pekee ambaye Yesu anajifananisha naye. Maajabu kabisa, maajabu kabisa. Soma hapo tuone.
12:39.
Yona anajifananisha, no, Yesu anajifananisha na Yona. 12:39 mpaka mstari wa 41. Naomba usome.
Neno la Mungu linasema, akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara, ila ishara alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Hebu rudia, mbona ni kama hujasoma vizuri, kuna mambo umeruka. Maana naona kuna mambo mazuri yanaruka huyu mzee huyu. Jamani, hebu mumpe miwani.
Anasema, akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara, ila ishara ya nabii Yona.
Basi, twende hapo safi, twende.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu ndani
Katika moyo wa nchi.
nchi.
Kwa Yesu anajifananisha na Yona, katoto ka Sarepta, kamama mjane. Haleluya. Hitimisho Luka 11:29. Muda wangu umeisha, watu wa mtandaoni, tutaendelea jioni. Haleluya, haleluya. Twende, twende tuhitimishe. Soma hapo Luka ngapi? 11.
11:29.
Soma
Na makutano walipokuwa wakimkusanyikia, alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara, ila ishara ya Yona.
hadi 32.
Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki.
I say.
Malkia wa kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka ncha za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao wataihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapo pana mkubwa kuliko Yona.
Nani huyo mkubwa kuliko Yohana? Yesu Kristo. Anajifananisha na katoto haka kalikomhudumia Elia na kakakaa chini ya Elisha. Baada ya Elia alifuata Elisha. Hii inatufundisha kwamba huwezi kuwa mwalimu mzuri bila kukaa chini ya mwalimu mzuri. Kanuni ya Biblia, ili uweze kufanya vizuri lazima uwe chini ya mtu mzuri. Sema amen. Kwa kama unafurahia na wewe kukaa chini yangu, basi utakuwa kama mimi. Tuliona hilo fundisho Jumapili kwa Matias. Alikuwa anafundisha anasema unaweza kuwa kama mwalimu. Biblia inasema mwanafunzi hampiti nani? Mwalimu wake. Labda awe mzembe. Huwa mimi naongezea hapo, japo Biblia imesema msiongeze. Labda awe mzembe, ndipo sasa mwalimu atakuwa chini, mwanafunzi atampita. Lakini huyo ni mwalimu mzembe. Haleluya. Tumeelewa sasa. Umeona maajabu ya Yona? Mumemuona Yona leo? Yona ni nani? Unasema ni mtoto wa Sarepta kwa mama mjane aliyemlisha Elia na kahudumu pamoja na Elisha, na Elisha akamwachia kijiti. Kukaa chini ya watumishi wa Mungu wa kweli kunakupa neema, kunakupa neema, kunakupa neema. Sasa hivi wewe ambaye uko chini yangu unajifunza kwangu, kuna vitu utapata baada yangu na kabla nikiwepo, sijaondoka, kuna vitu utapata.
Uzao wako utakuwa bora, uzao wako utakuwa bora, uzao wako utakuwa bora. Bwana achague uzao wako, Bwana achague uzao wako. Pokea neema, neema ya Bwana iwe juu ya uzao wako, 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 kwa jina la Yesu, iwe juu ya uzao wako, katika jina la Yesu. Bwana awakumbuke, Bwana awakumbuke, Bwana awakumbuke, Bwana awakumbuke, Bwana awakumbuke, Bwana awakumbuke, Bwana akumbuke uzao wenu, akumbuke uzao wenu, akumbuke uzao wako, akumbuke uzao wako, akumbuke uzao wako. Pokea neema ya kizazi chako, hakitaishia baa, hawataishia baa, wataitwa njiwa, wataitwa njiwa, wataitwa njiwa, wataitwa bora, wataitwa bora, wataitwa bora, wataitwa bora, wataitwa bora, Watoto wako wataitwa bora. Kita ripoke rianda rabokata riapita rimonderabo kanda rababakaya ripokati ramonda riapokata rabota ripokata ramandarabo. Kwa jina la Yesu aliye hai, uzao wako uwe bora, uwe bora, uwe bora, uwe bora, uwe bora. Nasema uwe bora kwa neno la Bwana aliyenipaka mafuta, uzao wako uwe bora, uwe bora, uwe bora. Pokea ubora. Kirabosiki. Rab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 a. Kindarabokairaboki. Rindaramokitaribotaya. Yesu, simama na uzao wa huyu mama, simama na uzao wa huyu mama. Angalia anavyofanya kazi yako mahali hapa, angalia anavyofanya kazi yako mahali hapa Baba, angalia anavyohangaika kwa ajili ya kazi yako. Simama na huyu baba anayehangaika kwa ajili ya kazi yako mahali hapa, ili kuonekane inasimama.